Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusishwa kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, ambaye mchezaji huyu ni raia wa Burkina Faso anayecheza soka la kulipwa katika nchi ya Ivory Coast katika klabu ya soka ya Asec Mimosas. Ifahamike Stephane Aziz Ki ameweza kuingia katika rada za kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya kiungo huyu mshambuliaji kuonyesha kiwango cha hali ya juu, ambapo tunapoongea mpaka sasa katika kombe la shirikisho barani Afrika amefanikiwa kufunga mabao matatu na kuwa katika kiwango bora cha hali ya juu. Na taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba imeanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu ambaye ana kipaji kikubwa sana, Stephane Aziz Ki, ambaye katika mabao yake matatu, mabao mawili aliweza kuyafunga dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe mchezaji Stephane Aziz Ki, ifahamike katika maisha yake ya kucheza soka la kulipwa, basi alianza kuchezea katika klabu ya soka ya Rayo Vallecano iliyopo katika nchi ya Hispania. Ni mchezaji ambaye ana ufundi wa hali ya juu sana anapokuwa uwanjani. Sasa mara baada ya taarifa hizi kumfikia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuingilia kati sakata la Simba kumsajili Stephane Aziz Ki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti taarifa zikionyesha baadhi ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania, tukianzia kwa Juma Ayo. Juma Ayo ameweza kuthibitisha taarifa za Simba kumtaka Stephane Aziz Ki. Juma Ayo anasema hivi: baada ya kuanza mazungumzo na Victorien Adebayor wa USGN, inaelezwa kuwa klabu ya Simba imeanza mazungumzo na mshambuliaji Stephane Aziz Ki wa Asec Mimosas ili kupata saini ya mchezaji huyo ambaye amewafunga Simba nyumbani na ugenini. Katika taarifa za usajili inaelezwa ipo kwenye mipango ya kuongeza wachezaji wanne Simba katika kuboresha kikosi chao katika dirisha kubwa la usajili. Je, huu usajili unaweza kuwa mzuri? Huyo ni Juma Ayo, lakini haikuishia hapo. Manara vile vile akaweza kumposti mchambuzi wa soka kutokea Azam TV. Hapa tukienda kumwongelea Rashid Saif. Rashid Saif anaripoti kwamba hivi Simba kwenye mazungumzo na Aziz Ki. Ripoti zinasema kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa Asec Mimosas Stephane Aziz Ki. Hao ndio baadhi ya wachambuzi wengi wakienda mbali zaidi na kuona huenda Simba ikaipata sahihi ya mchezaji huyu. Sasa mara baada ya wachambuzi hao kuposti posti hiyo, Manara kwa chini akaandika hivi: hata saa 24 hazijapita niliyoandika jana yamekuwa. Hii ndiyo Bongo na hivi ndivyo siasa za mpira wetu zinavyoendeshwa kikolokolo daily. Yaani wakifungwa tu propaganda za hovyo hovyo za kuwafanya mazuzu mashabiki wao huanza. Na nimesikia mwingine kasema Makolo ni levo ya Al Ahly, Mazembe, Raja na kina Mamelodi. Haya hurudiwa rudiwa kusudi ili kuwasaulisha wafuasi wao na vichapo. Tutaendeleaje tukianza kujipa ukubwa tusiokuwa nao na kuongopeana daily? Hizo timu zote zishabeba mataji kadhaa ya Afrika, kisha kwa kutimiza takwa lao unasema wapo level moja na Makolo. Serious, hivi ipo klabu ishawahi kufika hata fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Sijui tunajua kuwa bajeti ya Al Ahly ni zaidi ya bajeti ya Wizara ya Michezo ya nchi. Tunaongopa kwa interest gani? Muda ni rafiki mzuri wa tungo hizi na tungoje usajili wao na ukubwa wa Makolo ulio level moja na Mamelodi. Hakika au maneno mazito kutoka kwa Manara, akiamini kwamba klabu ya soka ya Simba inawadanganya mashabiki wake. Hii ni mara baada ya Simba kufungwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asec Mimosas bao 3-0. Kwa hiyo Simba wanachukua nafasi hii kuwazuga mashabiki. Na kabla ya yote, Manara aliweza kuandika nyuma huko na kusema kwamba Simba iwapo watafungwa basi watatafuta propaganda yoyote ile ili kuweza kuwazubaisha mashabiki, na aliweza kusema kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri basi Simba watahitaji kuwasajili na kuwaweza kuwaadaa mashabiki wa Simba. Huo ni kwa mujibu wa Manara kwamba mashabiki wa Simba wanadanganya kuhusiana na Simba kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Iko ndicho alichoongea Manara. Nenda eneo la comment na weka comment kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.